Hello guys, mambo. Hii video mwenye kama haitaishia kwa TikTok, maybe mtu ataenda huko kwa, unaweza ukaenda kwa YouTube kuionea huko. Hii ni ngano yenye nilionyesha jana. Ngano ioshe vizuri, sawa? Ioshe vizuri vizuri tena kabisa. Ukiosha, chemsha, uhakikishe imetoa hii dawa, sawa? Ikitoa hii dawa, watu wamekuwa wakicomplain, na mimi nilisemanga, mimi hizi vitu nilikuwa nikiona babu yangu akifanya nikiwa katoto kadogo, na nikiwa mtoto wa miaka 8, 9, 11. Na kwa sababu mimi nilikuwa, sijui nitasema nilikuwaje, mimi napenda kujua na mimi ni mjuaji mpaka wa leo. Natakanga kufanya kakitu, nijue kila kitu. So mimi nilikuanga hivyo tangu nilikuwa mdogo, na babu yangu kwa watoto wote, mimi ndio yani alikuwa ananituma ananiambia nigongee hii, nioshee hii, nifanyie hii, twanga twanga, tuende kwa shamba, tuvune miwa, tukuje tubonde. Na kila dawa tukifanya nilikuwa namuuliza ni ya nini? Hii ni ya nini? So kuna wakati hakuwa ananiambia, lakini ilifika mahali akaona ni kama niko interest sana na akaanza kuniambia. Lakini ukumbuke nilikuwa mtoto mdogo, na hizi vitu nilikujanga nikagrow na kila kitu ikatoka kwa, yani basi ikatoka kwa akili ama nikakosa kushughulika. Na hiyo muda wote nilikuwa Kenya, sikuwa nashughulika na story kama hizi za kukula hii, hii ni dawa, hii ni dawa. Kwa sababu sikuwa na mwana mwili, na nikitoka Kenya bado nilikuwa mdogo, na the more tuna grow the more miili yetu inaisha, inaanza kukua gonjwa, eh? The more muscles zetu zinakuwa weak hivyo. So venye nilikuja Gulf nikaanza kukosanga vitamins, kuumwa na mwili hapa na hapa, ndio kila kitu ikaanza kukuja venye babu yangu alikuwa anafanya, na nikaanza kutafuta hizo vitu kama ninaweza nikapata hapa. Ndio mnaonanga ninawafundishanga vitu mbalimbali, na ni vitu za kihasili, na ni zile vitu ziko kwa nyumbani kwetu, ni zile vitu tunakula, unazitumia hivi na inakuwa dawa. Hii bismillah. Hii ndio ilikuwanga ni dawa sasa ya mwisho babu yangu kukutibu nayo. Alikuwa anakuambia sasa hii wewe usipopona, jua kila kifo ina sababu. Huwezi ukakufa bila sababu, lazima kutakuwa na sababu. Babu yangu alikuwa anaambia mtu hivyo. Cause babu yangu alikuwa anasema hii ngano iko na baraka nyingi sana, imebarikiwa. Sawa. Na babu anasema kitambo hakukuwa na chakula ingine isipokuwa ngano. Na watu walikuwa wanajitibia na hii ngano na wanakula ngano, na kuna mapishi mengi ya ngano. Na ngano hata ukipika namna gani ama ukitumia namna gani inakuanga tu tamu. Sawa. Na nikakuja tena kwa ile hadithi za mitume wetu, bado nikapata hii ngano. Kuna hadithi nilisikia kuhusu ngano. Bado nikakuja huku Uarabuni, wakaanza kuniambia siri ya ngano. Nikajua kumbe babu yangu hakuwa amekosea. Na mi babu yangu alikuwanga hivi, alikuwa analala anaoneshwa. Mwenye alikuwa anamuonyesha nilikuwa namuuliza unaoneshangwa na kina nani? Alikuwa ananiambia anaoneshangwa na Mungu. Na babu yangu hakuwa mganga. Sawa. Alikuwa anaitwa kwanza yeye alikuwa anajiita Elijah Mundu wa Ngai, yani Elijah mtu wa Mungu. Kuna mtu anaitwa Elijah kwa Biblia. Hebu Wakristo mniambie Elijah alikuwa ni nani? Because babu yangu alikuwa mpaka alikuwa amejitungia wimbo, alikuwa anaimbanga Elijah mundu wa Ngai, Elijah mundu wa Ngai, endeya na kutabania, endeya na kutabania, maisha malebu. Sasa malebu alikuwa badala ya marefu alikuwa anasema maisha malebu. So tukiwa watoto tulikuwa saa zote tunamwambia hebu tuimbie, anatuimbia. Hata kama anatembea kwa barabara, watoto walikuwa wanamfuata wengi, wanaanza kumwimbia Elijah mundu wa Ngai, Elijah mundu wa Ngai, Endeea na kutavania, endeea na kutavania, maisha marefu, malevu. So hii inamaanisha na Kikamba, Elijah mtu wa Mungu, Elijah mtu wa Mungu, endelea na kutangaza, endelea na kutangaza injili, maisha marefu, maisha marefu. So hivyo ndio hiyo wimbo ilikuwa inamaanisha. Cause babu yangu alikuwa anasema yeye anatangaza neno ya dawa na hakuna, yani ule mtu angekuja kwa babu yangu na akose kupona, alikuwa anakufa. Yani ile ugonjwa ni ya kumuua, lakini kama ni ya kupona, watu walikuwa wanapona na watu wengi walikuwa wanapona. Na mshukuru God cause hata ukiangalia kwa message zenye watu wananitumianga, watu wananiambianga Zamzam nilitumia hiyo shida ikaisha, Zamzam nilitumia hiyo. Hiyo ndio watu wengi wananiambianga, wengi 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 wengi. Na mshukuru God. Na nataka kuambia ni siri gani ninafanyanga ndio unapata hata ukikunywa kitu kama hii unapona. Unataka kujua siri? Siri na kuanga hii. Babu yangu alikuwa kwanza, kitu ya kwanza alikuwa ananiambia, tengenezea watu dawa, usipatie mtu dawa aende ajitengenezee. Atajitengenezea venye wewe utamtengenezea. Hiyo ni number 1. Ya pili, babu yangu kabla hajaanza kutengeneza dawa alikuwa anaomba. Mimi hiyo time nilikuwa Mkristo na tulikuwa tunaomba. Sawa? Tulikuwa tunaomba Mungu atie baraka, atie uponyaji kwa dawa. Cause babu yangu alikuwa anaambia, wakati anaomba alikuwa anaambia Mungu, Mungu wewe ndio ulinionyesha hii dawa na nikaamuka na ukanipeleka mpaka mahali hii dawa ilikuwa. Kwa hivyo ninakuomba hii dawa iweke uponyaji, watu wapone. Watu wapone. Na babu yangu alikuwa anaenda safari refu sana kutafuta dawa, na kuna kichaka ya mahali karibu hapo na kwetu tulikuwa tunaenda. Hapo ilikuwa ni karibu, tulikuwa tunaenda. Alafu yani nilikuwa nasikianga akiwa kijana, alikuwa anaenda nchi za mbali kutafuta dawa. But alikujanga kazeeka. Na unajua huyu ni nani? Si babu yangu, ni baba ya nyanya yangu. Ndio maana hii wimbo ya Elijah alikuwa anaimba kwa sababu aliishi umri mrefu sana. We imagine ni baba ya nyanya yangu. Sijui kama mnapata. Na alikufa 2000 sijui na ngapi tukiwa wakubwa. Mnaelewa? Aliishi umri mrefu sana. Na sijui hata kwa nini Wakenya mkumweka kwa nini kwa record za wale watu waliishi sana. Because alikufa akiwa na 130 years. Ikielekea 135 years. Na alikuwa strong. Ile kitu hakuwa nayo ni meno. Meno yake ilikujanga ikatolewa yote na akawekwa ile meno ya kuwekwa. Sasa hii meno ya kuwekwa alikuwa anakula kila kitu. Kila kitu. Na alikuwa anapenda sana kukula githeri, kukula vitu za kihasili, alikuwa anapenda sana na alikuwa anakunywa madawa kila siku. Kwa nini alikuwa anakunywa madawa kila siku? Kabla akupatie dawa lazima aonje. Na ndio maana mnaonanga hata mimi dawa zote zenye mimi naambianga watu nakunywanga kwanza. Juu alikuwa anafanya hivyo. Na nimewaambia siri ni kwa nini watu wengi wananirudishia, wanaandika message wanasema, Zamzam nilipona, nilipona. Most of the time maybe si dawa, ni ile kitu naambianga God, God tia uponyaji kwa hii dawa kwa sababu wewe ndio umecreate, wewe ndio ulituletea kwa na manufaa mengi pamoja na dawa. Mungu tia uponyaji kwa hii dawa. Mi kabla hata nikuje niwaambie kitu, kabla nitengeneze kitu, ninafanyanga venye babu yangu alikuwa anafanya, naombanga. Tofauti na kitambo, sasa mimi ni Muislamu. Kitambo sikuwa Muislamu. Na kitambo pia nilikuwa naona venye babu yangu alikuwa anafanya. Kwa hivyo hiyo ni maelezo kamili nimewapatia, na mimi ndio nimeamka na niko empty stomach. Watu wamecomplain wanaumwa, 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 wanaumwa. Na the more mnaniambia mnaumwa, mnaumwa, hivyo ndio naanzanga kukumbuka na babu alikuwa anafanya hivi. Sasa ndio mnaona jana hii kitu nimeikumbuka na nimeifanya. Sawa. Wenye watu mnasema mnaumwa, mnaona hizi ni bamia zangu. Mnaziona? Hii ni bamia pamoja na maji yake.
Sasa mpaka Mungu amenipatia neema nyingi, sasa hata nashindwa ni kunywe gani, nianze na gani. Na niliwaambia kuna mbegu za hii, nilishiaga mbegu ya maembe, sijai bado waonyesha. Nitakuja tu kuwafunza polepole. Vitu ni nyingi za kuwafunza na tufaidike sisi wote, si ndio? Tuelimishane, sawa? So mimi hii glass nataka kuikunywa, na hii glass inafanya kila kitu kwa mwili. Kwanza mwenye unaumwa na joints, utasikia we mwenyewe joints zimepona. Mwenye unasikia huku chini ya miguu ni kama unadungwa na misumari, itaisha. Mwenye uko na sijui hauna mavitamins kwa mwili, hii imebeba vitamins nyingi sana pamoja na baraka. Hii kama unataka kuosha maini, figo, kila kitu yote yenye iko kwa mwili, mpaka hizi mishipa, kila kitu. Hii ndio dawa, itaosha kila kitu na wewe mwenyewe utajisikia. Ukunywe ukiwa empty stomach. Unaweza ukakunywa asubuhi, ukitaka saa 7 na usiku ukienda kulala. Na kama utakunywa saa 7, kunywa kabla hujakula. Sawa, ukikula ukikunywa itakuwa tu ni haitakuwa na nguvu nyingi. Kunywa ukiwa empty stomach. We mwenye sukari, kucontrol sukari ni nzuri. Hii itakusaidia mambo mengi sana, pamoja na kutoa zile vitu mbaya, labda hata malaana, ulishalaaniwa sijui na nani wa nani, kama kuna kitu kinakuanga kwa familia yenu bado kinakufatanga, hii kuna baraka ndani yake, ngano. Na usitoe hizi, usigondo, Kiswahili nao sijui ni ngumu. Ndio mimi nilisema nataka msaidizi. Wanawake wanakuanga na msaidizi ama wanaume ndio wanakuanga na msaidizi? Si Adam aliumbiwa msaidizi? So mimi nitakuwa na nitatafuta mme, tukuwe tunasaidiana. Hizi hata mimi nitazikula. Usipokula patia kuku. Sawa, nisione mmetupa. Usitupe baraka. Ndio nayo kuku ikikula ndio ikuombee. Unajua wanyama wanaombeanga mtu. Kuku akikula atakuombea na utabarikiwa. So hii ni dawa, we ukikunywa utaniambia. Si niko tu hapa. Na ujue usipoosha vizuri, ukihara, usikuje kuniambia umehara. Ukiosha vizuri hautahara. Mimi tangu jana nimeikunywa, sijahara. Nimelala kama mtoto. Kwanza nimeamka mapema mpaka Waiguru anashindwa ni nini. Na nikaambia Waiguru nataka nikupatie glasi moja. Akaniambia leo atakunywa. So nataka nimbakishie hii. Juu aliniambia hii kitu ilikuwa pia wa kitambo sana. Kitambo, yani alikuwa anaona nyanya zao wakichemsha hii kitu na wanakunywa. Na hawakuwa wanajua walikuwa wanakunywa ya nini, walikuwa wanadhania tu ni chakula. Na unajua hii ngano ukitoa ile maganda yake unaichemsha na unakula na inakuanga nzuri sana. Waarabu wanajua traditional nyingi sana za ngano kwa sababu unajua mamitume wote ni kama walikuwa wanatoka hii site za huku. Gorigodha, Yemen. Mitume walikuwa wanatokea huku. Zayuni ni wapi? Ni nchi gani? Juu mimi nilikuwa nasikia Jordan nikiwa mdogo, hata kwa Biblia nilikuwa nasikia Jordan sijui nini, ye Jordan. Nikakuja nikakuwa Muislamu, sasa hizi vitu nikazielewa kabisa. Kwa hivyo tuendelee kuelimishana, kufunzana. Wewe kunywa maji yako na utaniambia kama utaendelea kusikia hivyo. Wewe unaumwa na miguu, unaumwa na joints, uko na sijui unataka kuosha damu yako, unaumwa na kavoo. Oh, kavoo inakuanga sijui hapa hivi, sijui inaitangwaje na kizungu, ndio ulcers, sijui kavoo. Wakamba hapo mtanisaidia. Mimi nilisema ile kitu sijui mnanisaidia. Hii itakuponya maponyo yote. Na wanaume, mimi nataka tu niwaambie ukweli. Hii kama wewe unajua una mke karibu, usitumie, wachana nayo. Niliambiwa hapa kuna mwanaume hapa alisema nikijua dawa inaweza vuruga mtu nisemange. Na mimi vitu nyingi zenye ninafundishanga watu zinavuruganga. Kama mimi amvurugangwi, sijui nyinyi mtakuwa mko na shida gani. Kama mimi mbegu za paipai, mimi nasemanga tu ukweli. Ndio hizi ninatengenezanga na ninashindwa kuzikunywa kwa sababu mimi nikikunywa hii dawa we inanivuruganga. Hata sisi wanawake tunavuruganga, unasikianga moyo ina Inaenda mbio, pressure inapanda. Unajua ni kwa nini? Hii pressure haipandi ati kwa sababu ya imekuletea shida. Pressure inapandanga kwa sababu iko na nguvu zingine inaanza, sijui nitasema nini, mtasema nimeongea vibaya. Alafu hii maneno ya mtu kuzanga mapema inakuanga vibaya juu. Sasa hata saa zingine naendanga kuongea kitu nakumbuka we kuna majicho pevu hapa. Wananiangalia na wanasikiza watoto. Kuzaa mapema mna growing na watoto, so hata vitu zingine ukiongea una watoto wanashindwa, imam amesema nini hapo, mbona hatujaelewa? So hii inakuanga hivyo. Unajua vitu zingine tunatakanga kuonyesha watoto wetu, hata sisi hatunanga feelings, but feelings ni real na ziko. So nilikuwa namaanisha unasikia feelings zinapanda juu. Wakati unasikia hizo feelings zinakuanga zimepanda juu, so unasikianga damu ikikimbia mpaka hiyo feelings ikul iende chini. Na hiyo ndio maana nilikuwa nikisema watu wengi wenye hata wana nilikuwa nasema kwa ile life, ndoa ni kitu ya maana sana. Mnaona ndoa, marriage, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Kwa hivyo wakati uko na mume wako, wakati uko na mume wako ni baraka. Hamwezi mkajua hii baraka mpaka iondoke. Juu ukiwa na mume, ukikunywa mbegu kama hii ya paipai, ukisikia ni kama imekutia sijui ni nguvu za kike ama ni nguvu za nini, si mume ako hapo, utamalizana, alafu ile hiyo kijoto kiishe, mwili kuwe nzuri. So hizi ndio zile vitu mpaka unapata zinaharibu kidney, wakati hisia ziko zinapanda juu, si lazima moyo damu itakimbia juu ya zile hisia ziko juu, hiyo ndio inaharibu figo. Kwa hivyo watu waolewe, hata ndoa, sex ni dawa, na mimi nitasema hata sitaogopa watoto wangu, sex ni dawa. Daktari anaongeanga kila kitu, kwa hiyo watoto watazoea. Sex ni dawa, na sijasema mtu ende azini. Ukizini shauri yako, ukifanya usherati hiyo ni shauri yako. Mimi Dr. Kalongolongo sijasema mtu ende azini, nimesema mtu aolewe na mtu aoe. Sex ni dawa nzuri sana ya nini, ya kukusaidia figo nini, pressure isipige figo zako zinini zigonjeke ama zianze kukosa kufanya kazi. Yeah, pressure. Juu ukikuwa na juu wakati nini mwanaume ako unasikia ni kama sijui umesimama dede, si pressure, si unasikianga ni kama hata moyo inaenda mbio. Sasa hapo ndio hiyo ukifanya hiyo kitendo unasikia mwili imepoa. Kwa hivyo wakati hiyo pressure iko juu sana, pia mwili nini, kidney zinakuanga kwa hatari. Na ndio maana Waislamu tunaambiwa wakati umefeel mwili yako inaenda mbio, kuna kitu inahitaji, unaambiwa ufunge. Waislamu tunaambiwa tufunge. So sijui kama sisi wanawake na ndio unaonanga every week kuna suna ya siku mbili, kuna Monday na Thursday unafunga. Juu maybe kama una mume una bwana, at least mwili yako itajicontrol. So Waislamu ukisikia mwili inaleta shida unaambiwa ufunge. Na hii kufunga ina manufaa. Sisi tunajua faida nyingi sana za kufunga. Kufunga inakusaidia usipate maradhi. Wakati watu wamefunga Ramadhani, watu wengi hupona maradhi karibu yote juu ya kukosa kukula. Wale viini bakteria wenye wananga adabu wanakufa. So unapata umepona. Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa namaanisha ile siku, na mimi sijui kama mmenielewa juu sometimes hata huku Gulf hata ukiongea kitu unakuwa kwanza ukikumbuka Waiguru nakwambia hata ile kitu ulikuwa unaongea itaisha. Kama sasa nimeanza nimekumbuka Waiguru. Nimeangalia sana nikakumbuka Waiguru, so naona Waiguru atashindwa. Lakini mimi hii kitu nafanyanga Waiguru anajuanga. So hata jana nilimwambia nilichemsha hii dawa na akaniambia atakunywa. Bismillah. Niliwaambia kila kitu sema bismillah. Kama we ni Mkristo, kabla hii dawa kunywa, omba venye nyinyi mnaombanga. Mungu aibariki, sawa? Sisi Waislamu nikisema bismillah, hiyo imemaliza kila kitu. Kwa hivyo bismillah. Wenye mko na shida ya nini? Ya iron. Mimi unajua nikikosa iron na kulanga mchele kama hakuna mawe. Hii nikikunywa nasikia ile tamaa ya kukula mchele ni kama inaisha. Ni nzuri kwa iron. Msijali.
Mimi ni kienyeji. Mimi ni kienyeji. Na leo mnaona nimevaa uniform. We, kamshande kako karibu. Ni tarehe, mimi nilisema ni tarehe ngapi? Hii navaanga Waiguru akumbuke mimi ni kadama. Juu nikivaa zile zingine za home Waiguru mpaka jana nilimuuliza na Waiguru, unajua nini yangu iliisha? Akaniambia nilikuchukulia kitambo, sitaki ujinga. Inaitangwaje visa? Visa yangu iliisha tarehe 19. So mimi nikasema Waiguru hata sitamwambia. We, jana sijui tulikuwa tunaongelea nini. Akaniambia acha nikwambie nilishakuchukulia visa kitambo. We, nikamwambia kwani ulikumbukaje? Akaniambia nakumbukanga naandikanga na nikasema mimi nilikuwa nataka kukua Kemboi. Nilikuwa nataka nikuwe Kemboi ndio tuheshimiane na Waiguru. Unajua venye makemboi wanakuanga na pesa nyingi, lakini sijasema mtu wa Kemboi, my friend. Ukikemboi, kemboi for your own risk. Mi nilikuwa nataka tu Waiguru anikemboishe, lakini sio mimi nijikemboishe. Wacha nimalize dawa. Guy, kwani ina shine? My friend. Niwaambie ubaya hii dawa nayo ni nini? Ai, kumbe mi jana nilikunywa nikaanza kusikia sijui aje. Masingle lady msikunywange hii dawa. Na wale watu kama unajua una bibi usikunywe hii dawa. Sawa. Na Wakamba mi nimewaambia juu nyinyi ndio mnakuanga sijui na damu moto. Usikunywe hii dawa. We. Mtu anakunywa anasikia sijui aje. He, unasikia ni kama inaingia kila mahali. Alafu yani unakunywa una feel kurudi kwa kitanda ukalale. Yani unasikia kamwili kamepoa, eh? Na hii ni inaongeza nguvu za hii inaongeza pia nguvu. Kwa hivyo ukikunywa uone mambo ni kama yamebadilika, ujue venye utafanya. Na mtu asifanye vitu zenye hazifai. Usizini, usinyonge. Wewe ukiona imekunini hivi, kunywa, kaa dakika 5, kunywa maji nyingi, ama urukaruke, ama ufanye exercise. Juu sasa hata ukifunga haitakusaidia. Si mtu anaanzanga kufunga asubuhi. Kwa hivyo iko na pia hizo nguvu, ni nzuri sana. Ndio maana ulikuwa unaona kitambo wababa wakioa wanawake wengi, kwa sababu mke mmoja, hata mwanamke ndio alikuwa anaambia bwanake, tafadhali mume wangu, kuna kasichana rafiki yangu, tuoe tukiwa wawili tusaidiane. Juu wanaume walikuwa na nguvu sana sana, yani nguvu za kimaajabu. Lakini saa hizi watu ni kubembeleza. Saa hii kila kitu ni kubembeleza, ubembeleze maisha, ubembeleze nani? Ubembeleze, kila kitu ni kubembeleza. Wanawake ukienda hospitali ni ujibembeleze, uzae mtoto atoke kwa njia ya kawaida. Yaani vitu nyingi zimechange, baraka zote zinaenda zikienda. Neema za Mwenyezi Mungu zinaenda tu. Dunia kila mtu analalamika. Mi naumwa, Waiguru anaumwa. Sasa nilikuwa nauliza Waiguru, juu mimi umasaji Waiguru na mzangano Waiguru unaumangwa na nini? Sasa kama jana ananiita ni mkande. Sasa mimi namwambia Waiguru kiwete anakusaidiaje? Mi naumwa, mimi nikamwambia Waiguru naumwa. Akaniambia huwezi ukaumwa kama mimi. Unaona? So mi hata nasema zile vitu watu zinabadilishwa za huku Gulf, we mubadilishe hiyo ya kukanda Waiguru. Mi Waiguru wangu ashanizoea, imagine. Kumkanda, kumkanda. Mi mpaka mikono zangu zinaumanga juu ya kumkanda. Alafu alikuwa ananichekesha, ananiambia panda na mikono mbili, yani uende, nikionyesha atajua juu ya mulika. Yeye ananiambia panda hivi juu. Yani ni massage na mikono miwili. Namwambia Waiguru, wacha tu nikusabasaji hata na mkono moja ingine ipumzike ifanye kazi vizuri. So tumemaliza. Mimi naitwa Zamzam Rehema. Endeleeni kusubscribe na mkisubscribe, msubscribe na roho moja, msisubscribe na roho mbili. Ukisubscribe na roho mbili, hiyo subscribe inatolewa. Hainisaidii chochote. Kwa hivyo ukitaka kusubscribe, subscribe na moyo mmoja, itoke kwa roho yako ndani, ufinye na ufinye kengele ndio idumu hapo. Si ndio? Hiyo tu ndio ile kitu yani unaweza appreciate. Sawa? Kwa hivyo hiyo wacha mimi nataka itoke kwa hati yako. Hiyo subscribe ikitoka kwa roho yako, mimi najua utasubscribe vizuri. Lakini ile ya kujilazimisha haitaenda vizuri. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja, tuelimishane. Mimi niko tu yani Ile kitu yote nitakuwa ninakumbuka na ile kitu ninajua tutakuwa tunashare na nyinyi hapa ndio mfaidike na miili yetu ikuwe na afya, sawa? So wewe jaribu hii dawa, utaniambia. Sasa vibamia zangu hapa, si unaona sasa sahii ukiwa empty stomach ndio uko na nafasi ya kukula ile kitu yenye itafanya kazi kwa mwili yako. So bamia itabaki nimewakula saa zingine. Ndio muache kusema mnaumwa na magoti. Unaumwa na magoti na hutaki kununua bamia kama hizi ukule. Unaumwa na magoti, kwani kununua hii ngano uchemshe itakugharimu nini na unafanya kazi? Si ndio? Kwa hivyo mujiangalie afya zenyu. Na sana sana mimi naongeanga nikilenga wale watu wako Gulf. Wale watu wako nyumbani ninajua hawana zile shida sisi tuko nazo huku. So mimi mara nyingi ulenga watu wenye wako Gulf, na pia wale watu mko nyumbani mnafaidika. Juu pia wengi mumefaidika. Nafurahingi sana wakati mtu amenitumia message ameniambia Zamzam, ile paipai ilinisaidia, ile ilinisaidia hivyo. Wanga nina feel vizuri sana, na ndio mnaonanga nikizidi tu kuelezea kuhusu zile vitu najua za dawa. Na mimi naitwa Dr. Kalongolongo. Kwa hivyo mimi wacha tufikie hapo. Mungu awabariki na mupone na mshapona. Amen. Mungu ametia uponyaji. Mkuwe na siku njema. Sawa, na Mungu awalinde. Na ile kitu una desire siku ya leo, ile kitu inakusumbua kwa roho yako, unakaa hivi unaambia Mungu, mimi nataka kazi, mimi nataka hii, mimi nataka hii. My friend, Mungu akupatie. Nimekuombea, nimekufanyia dua, Mungu akupatie ile kitu unahitaji kwa maisha yako. Na Mungu ndo anajua ile kitu wewe unastahili. Mungu anajua ile kitu inakufaa. Wewe unaombanga kila kitu, wewe Mungu nipatie hii, Mungu nipatie hii, lakini Mungu tu anakuangalia hivi. Mungu anakupatia ile kitu unahitaji. Ile kitu hauhitaji, Mungu hawezi akakupatia. Na ndio unasikianga Mungu acheleangwi na Mungu harakishangwi. Kwa hivyo time ya ile kitu unahitaji, Mungu atakupatia. Ile kitu inafaa ni tukue na imani na tushikamane na Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia inatuaga. Dunia ituagi. Dunia tuliipata na tutaiacha hivi. Sisi ndio tunaaga dunia. Dunia haituagi. Sisi ndio tunaaga dunia. Mambo yamebadilika. Kila kitu kimechange. Mashida yamekuwa mengi. Uaminifu hakuna. Baraka za Mwenyezi Mungu zinaenda zikiisha. So wale watu wachache wamebaki, unajua ni wazuri, watumie saa hizi wako hai, kwa sababu ukilose mtu mmoja mzuri, sijui kama utapata mwingine. Kwa hivyo kama unajua uko na rafiki mzuri, mtunze. Unajua uko na mume mzuri, mtunze. Unajua uko na mke mzuri, my friend, mtunze kwanza kama dhahabu. Siku hizi wanawake, wanawake hata waeleweki, wanaume waeleweki. Kwa hivyo ile neema Mwenyezi Mungu amekupatia, uko na wazazi, watunze. Hiyo ni neema kubwa sana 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 sana. Kama wazazi wako wako hai, watunze. Na hata mimi Dr. Kalongo, kama unaona mimi ni baraka kwako, nitunze. Si kila wakati mtaniona hapa. Leo niko, kesho siko. Sawa. Maisha imekuwa fupi na vitu zinaenda venye hata hatuelewi. Kwa hivyo tuzidi kupendana, kukua pamoja na kuomba. Mungu, mtu mahali unaombanga, zidisha kuomba. Zidisha kuomba. Pandisha imani. Imani yako wacha ipande juu. Imani ndio itakuokoa. Imani wacha ipande. Kama ni dawa kama hii umekunywa, kunywa na imani utapona. Sawa. Mi wacheni niende kazini, we nisivutwe, ni saa ngapi? Ni saa 1, nisivutwe. Na mnaona mlishakataa kunisubscribe. Sasa nikivutwa hamtakuwa mnaniona hapa. Nitaenda nyumbani. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Unaweza nikadhania nikivutwa life ita end, na kumbe naweza nikavutwa life yangu ikakuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo Mungu ndio anajua, tuzidi kupendana. Peace. Peace, peace, peace.